Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin, sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sadatul kiram, ayuha almu'minun, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado tunaendelea na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hadithi ya leo itakupa motisha wewe pamoja nami. Jana tumesema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhabarisha kuwa unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah huifungua milango yote ya pepo, kisha akaifunga milango yote ya Jahannam na akawafunga na mashaitan. Kisha leo Bwana Mtume anatuletea hadithi ambayo inazidi kukupa motisha, inakupa hamasa, inakupa tashjii. Bwana Mtume anasema lisaimi da'watun la turad, kwa mfungaji ana dua lisilorejeshwa. Bimaana milango ya dua kwa mfungaji iko maftuha, iko wazi. Allahu akbar. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala mahitaji yako, kwani yeye ndiye amesema katika kitabu chake ni mwenye kukukubalia, ni mwenye kukusubiria umuombe akupe. Tena anasema niombeni nikupeni, sio niombeni nitakupeni, kwa sababu utakuta baadhi ya tafasiri niombeni nitakupeni, niombeni nikupeni. Allah si mcheleweshaji wa kukupa. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kukujibia. Anaweza kakujibia papo hapo, akikucheleweshea kakuepusha na janga, au kakuwekea siku ya Kiyama kukuepusha na halak na adhab na misukosuko ya yaumul qiyama, la tadri. Lakini Mwenyezi Mungu ni mwenye kukukubalia dua lako. Amesema katika Qur'ani tukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, na Mola wenu amesema niombeni nikupeni au nikujibieni. Na akasema katika aya nyingine, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allahu akbar. Anasema wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, basi mimi niko karibu nao sana, waniombe niwajibie. Falyastajibu li waliyu'minu bi, watekeleze yale nilowaamuru na kisha waniamini mimi. La'allahum yarshudun, la'allahum yarshudun, ili wapate kuelekea katika njia iliyo sawa, au ili niwaongoze. Ndugu yangu katika imani, kwa hili chache la leo namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie minas saimina, na atujalie minal mutaqabbalina, na atujalie min utaqaihi wa ruhamaihi minan nar. Wa sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.